Habari zenu na good morning. Najua mko wazima wa moyo na wa roho, kila kitu, ila mumetense hapo ndani sana. Msijali macho yangu vile inakaa, inakaa tu vile inataka. Bado niko kwa wera, niko kwa mboka. Nasikia kuchoka sana, yani mumeniona na shati moja tokea jana mchana, kwa sababu nimeanza kazi mchana jana hadi sasa hivi nimechoka. Hata mkiangalia hiyo macho unaweza usikirie huruma. Anyway, kuna kitu moja, yani nimesumbuka sana usiku sana, and I tried to praise God for everything. Na nimemwomba Mungu sana, nimemwambia God, usikubali tukaaibika kamwe. Sisi ni watoto wako Mungu. Na mi najua tumekuwa waombaji, tumeomba, tumeamini, tumeshukuru, na tunajua it is only God who can fight every battle for us. Tunajua Mungu hajawahi tuacha. Na tunajua God hajawahi kuwa kama mwanadamu adanganye. Hata Mtume Elvis alisema, yani the road is not easy, it is very rough, but akapromise kukuwa na King David na timu yote. Juu kama sio Mungu ambaye tunaomba, pia hangetuma mtume ndani ya studio. Lakini aliona kuna maana na kuna sababu ya aweke mtume ndani ya ile studio. So kuna ushindi. Kwa hivyo tusiogope sana. Tusiogope kamwe, tusiogope kamwe. Mimi kitu ninajua, huyu Bravo, mlisikia hata kwa message ya ule OCS ikisema, oh, yo. Ya, nasikia kuchoka, lakini wacha nitoe hii video. Juu nikienda nyumbani ni kulala tena na kwenda tena double shift tena. Nashukuru Mungu kwa yote. Na SMS ya OCS ilisema kwamba walikuwa wanataka, yani I think walikuwa wanasema, I think walikuwa wanataka waue hawa watu, yani kina nani anaitwa nani huyu, DCI Fred, ndio waweze kuenda na huyu, maanake walikuwa wanaenda na Bravo kotini ndio atolewe na bond, na walikuwa wameongea na mkubwa wao, unaona, na walikuwa wamepanga mpaka vile ataweza kutoka pale. So hii ni kitu ilikuwa na calculated move, ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa. Hapa hivi nimeona watu wengi hata kwa comment za kwangu, ile video nimetoa usiku by the way, na pia nimeona kwa comment pia za watu wengine, pia nimeona comment za ile video ambayo itakayokuja, na watu wengi wamesema ni DCI Fred ambaye amemwachilia. La, nyinyi mnajua kumekuwa na kisungumkuti kutoka kipindi kile walienda na Kibeti wakati walitaka kwenda kumuua DCI pale msituni. Mumejua kumekuwa na kipindi kigumu sana, wakaenda tena wakamtafuta DCI pale kwake nyumbani. Na pia mmejua kwamba kuna kipindi kigumu sana mpaka pale bosi wa DCI Fred akawa pia na yeye ni kama ameshikana na hao ma OCS, ni kama wote wakakula hongo na ndio wakajadiliana kumtoa huyu Bravo. And one thing I'm thinking, we cannot blame DCI Fred, ati tuseme yeye ndiye amemwachilia. Ujue kwamba hii cell iko na wakubwa wengi na yeye bado ni mdogo wa wale wakubwa. And mpaka kupewa ile ruhusa maybe ya kumuondoa huyu Bravo kutoka station moja na nyingine, pia hiyo naye ni kitu ingine pia inamgharimu tena kumtoa pale na kumtoa pale. Lakini sasa unaona ilifika mahali ikafika ukingoni, kwa sababu wakati huyu mtu amehamishwa kiwango kiwango cha police station, police station to police station, kuna mahali ilifika sasa akaenda akakutana na kituo cha hawa magaidi, na hapo ndio mambo iliharibika. Unaona? Kwa sababu hii kituo akiondolewa leo after 24 hours ingine anapelekwa. Sasa alienda akakutana na magaidi wale wenyewe ambao ni wale OCS wenyewe alisema anafanya na wao. Na haiwezi kakuwa rahisi tena, hata kama ni wewe tu ni mwanadamu. DCI Fred hana kituo chake na hana nguvu zake bila kupewa nguvu na hawa wakubwa wake. Lakini kama wakubwa na wao ndio magaidi, then you understand and your guess is good as mine. Hakuna kitu mtu anaweza akafanya. Lakini hapa vile mimi ninaona mwenye ameweza kumtoa huyu mtu yani kumtoa nje kwa prison ni OCPD, hakuna mtu mwingine. Kwa sababu unaona OCS mwenyewe ni mdogo wa OCPD. Naye OCPD ndiyo gaidi naye mkubwa, jabasi mkubwa, akiungana na OCS, na yeye ni mtu tena, na yeye ni gaidi. Na mnaona mpaka vile aliingia kwa ile kiti, hakuingia kwa hiari, hakuingia kwa sababu ya masomo yake mazuri, aliingia pia kwa kuhongana 600 tu pekee, 100,000 only. Sasa si unaona Kenya yetu imeoza, na tukisema imeoza kwa kweli imeoza. Kwa hivyo hapa hivi tu ni kuamini tu Mungu, na mimi naweza nikawaambia pia ati msisahau Mungu na tusisahau Mungu. Kama Mungu ametutoa mbali na ametuleta mahali tuko sasa hivi, kipindi hichi si kipindi cha kuogopa, ni kipindi cha kumshukuru Mungu, ni kipindi cha kusema Mungu, wewe uliokuwa nazi kipindi kile kilikuwa kingumu, hata hiki hata kama ni kingumu, bado tutaweza na bado tutaenda mbali. Kama vitu zote za David zilishapotea mpaka mwaka jana, na alikuja akasirecover as God promised to be with him kutoka mwaka jana, ni vitu ngapi tumeona? Na Mungu amekuwa mshindi kwa kila jambo. So I will still say, kama Bravo mwenyewe alijigamba kipindi chile na akasema hakuna mtu anayemweza, he is an unseen man. Na sasa hivi tumemuona ameapia kwa skrini zetu bila mask. Sasa amejitokeza yeye mwenyewe, yeye ni yeye tunamjua. Na ametokea chomo na ile kanguo nilisema atatoka nako. Hiyo kanguo hiyo hiyo ndio ametokea nayo. Mimi nilikuwa nimeona tu atatoka. Kipindi chile niliwaambia I think over 1 month ago or something, na nilisema atatoka, na nilimuona kweli ametoka. Kweli sikuona mambo yakiwa mazuri. Nilikuwa baka natetemeka. Kama unakumbuka kipindi chile nikasema nimeota ndoto, na hiyo ndoto ilikuwa mbaya sana. Na ndio umeona hii mambo yote ambayo imefuatilia kutoka kipindi hicho. Lakini mahali tumefika, wacha tuseme, hata kama ametoka, hata kama niliona kulikuwa kugumu sana, wacha tuseme God will still be God. Kama ametutoa pale na yale mambo yote niliona na tumefika mahali tumefika, we still say that God is going to fight for us. The battle is God is. The battle is not ours. Yani battle ni ya God. Na msijali, wacheni kila kitu tuweke kwa maombi. Maanake tukiweza kuogopa tutaenda wapi? Ukienda kwa polisi huko ndio unaenda unapatana na magaidi. Ukienda huyu akusaidia unaenda unapatana na magaidi. Yaani ukisonga mbele, nyuma, pande zote unapatana tu na magaidi. Lakini ukiangalia tu juu mbinguni, only God only, uangalie tu kwa Mungu tu peke yake, Huko tu ndio utapata nini ushindi. Na huko tu si ndio tutaangalia. Maanake hakuna askari ambaye ni mwehokeku. Askari ambaye ni mwehokeku tu ni Mungu tu. Na huyo tu ndiye atakayetulinda. So mimi naweza nikasema mwenye amemtoa huyu ni OCPD, na walikuwa wamepanga kipindi chile, walikuwa wamepanga kwa mapema vile watakavyofanya. So sisi tuseme aje? Tuseme that God who have brought us this far, he is still God and he is going to be God. He cannot leave us and he will never leave us because he is still God and he is still your God. Si ndio? Kwa hivyo tukae tukijua yeye ni Mungu siku zote. Leo ni Jumatano, nawatakia asubuhi njema. Leo sikugoja niende kwa gari, kama naenda nyumbani nimesema wacha nitoe ka video tu kabla tu sijatoka. Yaani nasikia tu kuchoka tena vibaya sana. Watu wangu, kila mtu ako wera. Hata wao waizi wako wera, lakini wako wera kwa njia mbaya sana ya kuwinda watu usiku na mchana, wanyonge watu ndio wakule, waibie watu ndio wakule, watoe watu makidini ndio wakule. Lakini nashukuru Mungu, kazi yangu hata kama ninachoka napata ile kidogo, nashukuru Mungu. Na mimi huwa ni mtu wa kuridhika sana. Niliambia God, when you bless me with the small thing, that is what I'm going to be satisfied, that is what I'm going to be proud of. Kama haitoshi, mimi najua kesho Mungu atanipea ya kutosha. Hata na wewe dada yangu na kaka yangu uko hapo hivyo, kama uko na haso yako, iwe ni haso, hata kama ni ya mapato madogo, usiwe na wasiwasi. Mungu bado atakuwa pamoja nawe. Ukiwa na mapato hata kama ni kubwa, mshukuru Mungu, maanake hata kufika hapo hivyo ndio ukapata hiyo mapato kubwa, kuna mahali ulipitia ndio ufike hapo. So mimi nitasema mkuwe na siku njema, mubarikiwe na tuendelee kuomba. Mtu asiwe na wasiwasi. Mimi nawaambia, nawapea moyo, muendelee kuomba na muendelee kusema Mungu ni mwema siku zote. Na walombo tof, bye bye.